Je, una tukio linalohitaji MC hivi karibuni? Wasiliana na MC Shedi kupitia simu namba 0765535982. Hawa ni watu maarufu wanaoumwa magonjwa ya hatari sana. Watu maarufu duniani wamekuwa makini katika kuzuia taarifa zao binafsi, hasa za kiafya, kutoka kwenye umma, kwani licha ya kuogopa kuandamwa na vyombo vya habari, watu hawa wanaweza kupoteza dili kubwa ambazo walitakiwa wazipate. Lakini kama ilivyo kawaida kwa binadamu wengine, watu maarufu pia hushindwa kuvumilia na kuamua kuwaweka wazi mashabiki zao juu ya magonjwa wanayopitia. Hivyo katika video hii nimekuandalia orodha ya watu maarufu waliojitokeza na kueleza magonjwa hatari yanayowatafuna. Orodha hii itakufanya utafakari sana kuhusu maisha yako na ufahamu kuwa hakuna kitu muhimu kama afya. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na chaneli hii, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Namba 1, Kim Kardashian. Licha ya kuwa mamilioni ya wanawake wanatamani maisha yake na mamilioni ya wanaume wanamtolea mate kutokana na urembo wake, Kim Kardashian, kama ilivyo kwa binadamu wengine, ana matatizo yanayomsumbua na moja ya tatizo lake ni ugonjwa wa psoriasis. Huu ni ugonjwa unaosababishwa na kinga ya mwili kufanya kazi kupita inavyotakiwa, jambo linalosababisha kuongezeka kazi kwa seli za ngozi na mwisho wa siku mtu huanza kupata vidonda vidonda kwenye ngozi. Huu ni ugonjwa usiotibika, lakini unaweza kuzuiwa usilete madhara makubwa. Mwaka 2017 Kim Kardashian aliandika kupitia ukurasa wake wa X, zamani Twitter, aliandika, "Wait, why am I getting psoriasis on my face?" Akimaanisha subiri, kwa nini napata psoriasis kwenye uso wangu? Uzuri ni kuwa Kim Kardashian ana pesa za kutosha ambazo zinamsaidia kuchoma sindano za mara kwa mara ili kuzuia vidonda visimtokee. Lakini kwa wale wasio na uwezo, ugonjwa huu unaweza kufanya maisha yako kuwa ya tabu sana. Namba 2, Morgan Freeman. Morgan ni mwigizaji na msimuliaji mahiri sana kutoka Hollywood. Anafahamika si kwa sura yake tu, bali kwa sauti yake pia. Mwigizaji huyu aliyefanya kazi kwa zaidi ya miaka 40 aliweka wazi kusumbuliwa na ugonjwa usiotibika unaoitwa fibromyalgia. Huu ni ugonjwa ambao maumivu huanza kusambaa mwilini kwa kasi kutoka kichwani, mikononi, kwenye miguu, mgongoni na sehemu nyingine za mwili. Ni ugonjwa usioambukiza lakini pia hautibiki. Ugonjwa huu mtu anaweza kuupata kwa kurithi, lakini Morgan Freeman anaamini kuwa aliupata ugonjwa huu baada ya kupata ajali ya gari mnamo mwaka 2008. Ugonjwa huu wakati mwingine husababisha kupoteza kumbukumbu na hata kuwa na mudi inayobadilika badilika. Morgan Freeman anadai kuwa bangi imemsaidia sana kupunguza maumivu ya ugonjwa huu. Namba 3, Selena Gomez. Huyu ni mwanamuziki kutoka nchini Marekani. Hapa katikati amekuwa sehemu ya watu maarufu walioshambuliwa sana kutokana na mabadiliko ya miili yao. Wazungu wanaita body shaming. Nyota huyu alikuwa mwembamba, lakini kuna wakati akanenepa sana, jambo lililofanya watu kumshambulia mitandaoni. Licha ya mafanikio na umaarufu alionao, Selena anasumbuliwa na ugonjwa sugu unaoitwa lupus. Huu ni ugonjwa unaosababishwa na mfumo wa kinga ya mwili unaotakiwa kuzilinda tishu za mwili, lakini unaanza kuzishambulia tishu hizo. Yaani badala ya kuzilinda, unaanza kuzishambulia. Na inapotokea hivyo, mtu anaweza kuanza kuvimba na kusababisha kuharibika kwa tishu, jambo ambalo linaweza kuathiri moyo, ngozi, mapafu, seli za damu mpaka ubongo. Inadaiwa ugonjwa huu unasababishwa na vinasaba vya mtu, lakini pia huchochewa na mazingira fulani. Hivyo mtu anaweza kuwa na ugonjwa huu katulia ndani yake mpaka pale atakapokutana na mazingira ya nje yatakayochochea ugonjwa huo, ndipo mambo huanza kubadilika. Hivyo mwaka 2015 Selena Gomez alijitokeza na kueleza kuhusu ugonjwa wake. Anadai ilibidi asitishe matamasha yake ili kuanza matibabu ya chemotherapy, jambo lililofanya akapitia mpaka msongo wa mawazo. Namba 4, Billie Eilish. Huyu ni mwanamuziki kutoka nchini Marekani ambaye amefanikiwa kuteka soko la muziki kutokana na aina yake ya muziki unaogusa hisia za wengi. Billie Eilish anayefahamika kwa muziki wake unaozalisha huzuni na hisia kali kwa wasikilizaji, naye ameingia kwenye orodha ya wanamuziki wanaosumbuliwa na magonjwa. Baadhi ya wataalamu wa saikolojia walidai kuwa muziki wa Billie Eilish haufai kusikilizwa Kwani unamfanya mtu awe na majonzi sana. Jambo ambalo hawakujua ni kwamba nyota huyu pia anapitia majonzi kutokana na ugonjwa alionao. Mwaka 2022, Billie alifanya mahojiano na kueleza kuwa amekuwa akiteswa na ugonjwa unaoitwa Tourette's ambao umemsumbua tangu akiwa mdogo. Ugonjwa huu humfanya mtu kutoa sauti au kufanya kitendo cha mwili bila kutarajia. Mfano, mtu anaweza kufumba macho kama anakonyeza, au anaweza kupiga miayo, au hata kutetemeka mikono au kutoa sauti fulani bila yeye kutarajia. Ugonjwa huu kama ilivyo magonjwa mengine katika orodha hii hautibiki. Namba 5, Justin Bieber. Huyu ni moja kati ya wanamuziki wachache ambao hawahitaji utambulisho. Kazi zake zinajieleza. Mwaka 2022 Justin Bieber aliweka ujumbe kupitia mtandao wa kijamii kwamba ana ugonjwa unaoitwa Ramsay Hunt Syndrome, ugonjwa unaofanya neva za uso kupooza. Ndiyo maana katika video hiyo aliyoweka mtandaoni, dalili za wazi kabisa zilionekana kwa Justin Bieber ambaye uso wake ulikuwa umepooza upande mmoja. Madaktari walioulizwa kuhusu hali hiyo walidai kuwa ugonjwa huo ni adimu sana na huwakuta watu 5 kati ya watu 500,000, na moja ya madaktari alidai kuwa si rahisi ugonjwa huo kutokea kwa vijana wa umri mdogo. Lakini baada ya kukagua video hiyo, waliona sehemu iliyopooza inacheza kwa mbali, jambo ambalo ni ishara nzuri na ilionyesha kuwa yuko katika hatua nzuri na anaweza kurudi kama kawaida. Kutokana na taarifa hiyo, mashabiki wa Justin Bieber walianza kufuatilia ili kuona nyota huyo anaendeleaje. Lakini siku zilivyozidi kusonga, Justin alikaa vema na kuendelea na maisha yake kama kawaida. Na mwaka 2023 aliweka video katika ukurasa wake wa Instagram akionyesha anatabasamu vizuri kabisa na kuweza kufumbua na kufumba macho yake yote bila shida. Namba 6, Celine Dion. Kuanzia mwaka 2021 kulianza kusambaa picha za mwanamuziki Celine Dion akiwa amekonda sana. Hii ilifanya watu wengi kuanza kuhoji juu ya afya yake. Maswali yalikuwa mengi sana, wengine wakidai kuwa nyota huyu pengine ana kansa. Lakini mwaka 2022 Celine alijitokeza hadharani na kutoa tamko rasmi ikieleza kinachomsumbua. Celine alieleza kuwa anasumbuliwa na ugonjwa unaoitwa Stiff Person Syndrome, ugonjwa ambao mara kwa mara husababisha misuli ya mwili ya mtu kukaza sana kiasi kwamba anaweza kushindwa hata kuongea, kusogeza hata mkono na kubaki amekakamaa, jambo ambalo linasababisha maumivu makali sana. Nyota huyu alieleza kuwa hakuwa na ujasiri wa kujitokeza hadharani na kusema kinachomsumbua, lakini huo ulikuwa ni wakati mzuri wa yeye kuweka wazi kinachomsumbua. Mtazamaji wangu, ni mara nyingi tunatamani maisha ya watu maarufu, lakini video hii inatupa mwanga kuwa kuna mengi wanayosumbuka nayo, jambo ambalo linatupa sababu ya kutotamani maisha yao na tuzidi kushukuru kwa maisha tuliyo nayo. Asante kwa kutazama video hii na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.